Twende moja kwa moja. Leo tunaenda kuangalia, yawezekana hujisikii kabisa kufanya sex na msichana, lakini unashangaa yeye anakulazimisha tu, tukafanya sex, tukafanya sex, tukafanya mapenzi, kumbe wewe hujisikii siku hiyo hiyo. Au yawezekana wewe hujamuelewa huyo mwanamke na hutaki kabisa kufanya naye tendo la ndoa. Sasa ni nini umjibu pale anapokuwa kila siku anakulazimisha, anaonyesha ishara, anakutega hivi, anavaa hivi, muda mwingine anakutega, unashangaa yuko radhi avae hata nusu uchi ili mradi tu akutege. Yuko tayari muda mwingine avae kimini hichi hapa, lakini akutege mpaka mfanye tendo la ndoa. Sasa umeshachanganyikiwa wewe mwanaume, hutaki kabisa, ni mvulana hutaki, au ni mwanaume hutaki kabisa, unasema huyu dem sifanyi naye ng'o. Sasa lakini anazidi kila siku kukuvutia, kukutega, mara akivaa kitisheti, mara unashangaa chuchu hizo zinaonekana. Sasa hadi imesha kuchanganya akili. Sasa ufanye nini? Inapotokea sasa, tunaenda kuangalia kwamba mwanamke akikulazimisha mfanye mapenzi, mjibu hivi, wala usiogope. Ameshafanya kila mbinu ya kutega, sasa imeshashindikana, ameamua hadi akwambie live, lakini jamani, kwa nini tusifanye? Mimi mwenyewe nahitaji. Sasa mjibu hivi, kwanza kabisa mwambie sijisikii kufanya na wewe, toa sababu. Aidha unaweza usingizie hata kama haumwi, unaweza mwambie mimi naumwa, labda nina hii tatizo hili na hili na hili. Basi ukishamwambia hivyo, wenda ataanza kupunguza kukusumbua ili mkafanya mapenzi. Lakini jibu la pili ambalo unatakiwa umpe mwanamke huyo, umwambie nina kazi nyingi ya kufanya tofauti na kufanya mapenzi. Kumbuka, je, nikifanya haya mapenzi yananipa faida gani kwanza? Je, kuna fedha naingiza? Hapana, nina kazi ya kufanya ya kuniingizia hela. Sasa nikiwa nafanya mapenzi, kumbuka kwanza natumia nguvu, alafu utajikuta unahitaji nikuhudumie, utatengeneza ukaribu, nianze kukupa fedha, nianze kunini. Kwa hiyo sitaki, mimi nina kazi nyingine za kufanya za kuniingizia faida. Lakini tatu ambayo unatakiwa umjibu tena kwa ujasiri, wewe ni mwanaume, wala usiogope kama hujisikii kufanya naye mapenzi. Mwambie naogopa maradhi, zinaa ni mbaya, humo kuna ukimwi, kuna kaswende, kuna typhoid, kuna kaswende, kuna nini, kwa kuna maradhi kibao, muda mwingine ni ugonjwa hata fangasi, sitaki, sitaki. Kwa ukishampa reason hata kusumbua tena. Lakini ya nne, mwambie hivi, wewe usinitamanishe bana, mimi nishakwambia sitaki, sijisikii. Mbona unakuwa ni king'ang'anizi hivi? Una nini huko ambacho unataka? Inawezekana labda kuna kitu anataka kufanyia cha ajabu. Kumwambia au usinitamanishe, mimi sitaki, nishakwambia. Kwa hiyo simamia huo msimamo. Lakini cha tano ambacho unatakiwa umwambie, tufanye siku nyingine. Unampa pending kila siku, kesho tutafanya, kesho tutafanya, kesho ikifika, kesho, kesho, kesho huwa haifiki. Yaani atakusumbua mpaka kesho itazaa kesho, mwisho aseme ngoja nimwache huyu. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulijibu, mwambie nina mpenzi, hata kama una uko single ila hujisikii kufanya naye mapenzi, wewe mwambie bana, mimi nina mpenzi tena tunapendana kile kindakindaki. Sasa akiona hivyo, ina maana atajiengoa, sasa oh, kumbe huyu anaye, basi atajitoa kwako mara moja. Lakini jambo la sita, la saba ambalo unatakiwa umwambie, unamwambia muda wa kufanya mapenzi bado. Mimi unaweza umwambie mimi na masomo sasa hivi nasoma, au nishakatazwa na wazazi, au kuna mambo ya kufanya ambayo sana sana yananibana, kwa hiyo muda bado. Subiri kwanza tuoane, au subiri kwanza nifikie umri fulani, au subiri kwanza nikae sawa. Basi ndo umwambie hivyo. Lakini jambo la nane ambalo unaweza umwambie, mwambie hunivutii. Na mwanamke ukishamwambia hunivutii kabisa, yani sina hamasa, sisikii hamu, wala sina haja, simpati msisimuko juu yako. Kwa ukishamwambia huo, tena mwanamke atasema oh my God, this is guy. Oh, amefanya nini? What is this? Oh. Kwa hiyo utajikuta anaondoka. Lakini jambo la tisa ambalo mjibu faster na atokutokea mbali, hatokusumbua tena kuhitaji mfanye tendo mpaka tukioana. Basi asubiri mpaka mfanye mchakato wa kuoana, hata kama ni mpenzi wako, lakini anakulazimisha na ujisikii, huenda una maadili ya kidini, umeshikilia Mungu, hutaki kabisa masuala ya zinaa mpaka ukishaoa, basi mwambie mpaka tukioana ndo nitaweza kufanya. Kwa hiyo una uwezo wa kujilinda mpaka ndoto zako zitimie, mpaka usiache kuwa unatumia ovyo na kuhongahonga ovyo, na hii itakusaidia utengeneze mazingira yako kwanza, uboreshe maisha yako na mambo mengine yaendelee.
Naitwa Johannes, kama huja subscribe basi subscribe, like, share na comment. Hakika hot topic is coming on guys. Thank you for watching.